Nenda kamwambie hiyo. Tia kioo, huyu anaenda na ngoma yake ilipigwa X redio moja kubwa, anajua hata yeye. Ilipigwa X tena kubwa X, haitakiwi kusikika redioni. Nikamwambia mdogo wangu usikate tamaa, ngoma inatoka. Papa, weka kioo hapo. Video ikatoka, kaenda. Leo H Baba mbaya. Bob Junior, fanya mpango kijana huyu aende. Leo mimi mbaya. Eh? Leo mimi nimekuwa mbaya.
Baba imeisha.
Eh? Anasingizia nini? Mimi naanza na Mpenzi Bubu 2005, yeye anafanya mziki. Kaja kutoboa 2009. Unasemaje wasanii wa zamani wao wanakuonea wivu wapi? Na wakati wewe mwenyewe ni msanii wa zamani. Alafu hakuna legend, H Baba sio legend. Ma legend ni wakina Professor J, wakina Mr. Two Sugu, wakina Q Chief, wakina Dully Sykes ndo ma legend. Yaani watu ambao wamepambana hili game, wakina TID. Sio H Baba. Mimi msanii wa juzi tu. Kwa nataka nimwambie wasanii wa zamani wote wanampenda sana na wanamkubali sana na wanapenda harakati zake, ila anatakiwa kuwaheshimu pia. Usiwadharau wasanii waliokutangulia kwa sababu heshima ndio kitu kikubwa. Nani anamchukia sasa? Hem, tuanzie hapo. Nani anayemchukia yeye? Amtaje basi kwa jina. Anayemchukia yeye ni nani? Kwa sababu mimi sio legend. Mimi nimeanza naye mziki yeye. Afu mimi loja watu wajoga mimi mkubwa sana. Mimi naangaliaga watu wajifana, mimi nimebahatika kutoka nikiwa mdogo. Na mimi nimeanza sanaa nikiwa mdogo, sijaanza juzi. Ustaa nimeupata nikiwa mdogo, sio juzi. Kwa hiyo mimi sio limbukeni wa ustaa. Mimi na miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 mimi ni star. Miaka 5 natangaza ni balozi wa bidhaa nyingi. Mimi ndio msanii wa kwanza mdogo nikiwa na ubalozi. Sasa nani aje akuchukie wewe? Akuchukie nani? Mziki umefanya, tumekupokea wenyewe, tumekuruhusu uende, umeenda. Bosi Ruge kakuchukua, kazuia watu wote, kamleta Davido hapa. Kakuruhusu wewe ndio ufanye wimbo na Davido. Wewe ndio ulimleta Davido? Yeye ndiye alimleta Davido hapa. Akisema ikapandisha muziki, yeye ndiye alimleta Davido hapa. Alimleta Davido yeye. Davido kaja Fiesta. Bosi Ruge ndo kamuomba, bana naomba uimbe na huyu kijana wangu. Leo unataka kumdharau Bosi Ruge kwa kuwa hayupo? Tuheshimu, tuweke heshima kwa mtu aliyekusaidia. Neno asante linatosha sana. Akisema asante Ruge atabarikiwa maisha yake yote. Asiseme malegend wanamchukia, malegend wote wanampenda. Ila awe na heshima kwa kila msanii, awe mdogo awe mkubwa, asibague watu. Kwani nikwambie kitu? Kwa nini yeye asapoti wengine? Anataka mpaka timu yake yeye. Why kila kitu anachotaka kufanya yeye ni kwa sababu ya timu yake tu? Kwani wasanii wengine hawapo? Lini kampost Juma Nature? Twende sasa hapo. Lini kampost Juma Nature? Ni lini kamposti Professor J? Hao ndo ma legend sasa. Ni lini kamposti? Aseme bro, thanks nini na nini kwa hii sanaa bongo nini kwa kuifikisha hapa. Lini kaposti? Ni lini kamzungumzia Cool James mtoto wa Dandu ambaye aliweka rekodi ambayo yeye tu hajafika? Ni lini kamzungumzia? Wanataka kuficha ukweli wa Cool James mtoto wa Dandu ili historia ibakie kwamba aliyekuza hii sanaa ni mtu fulani. Niwaambie, rekodi yaweka Cool James mtoto wa Dandu haijafunikwa na mtu yoyote mpaka leo. Sasa na yeye atafute kuweka rekodi ambayo iheshimike. Akisema kachukua BT, BT kashachukua msanii wake ambaye sasa ni underground na mpaka leo hatoki.
Rayvanny underground.
Ni underground.
Yule star mkubwa.
Ni underground. Star wa wapi?
Star wa Tanzania.
Star wa wapi? Nitajie show alienda kupiga yeye peke yake na watu wakaingia. Yuko peke yake, nitajie.
Hapa Bongo ni nyingi.
Twende mjomba, nitajie show moja alipiga peke yake bila timu yote, crew nzima. Aende peke yake yeye, nitajie leo alipiga yeye peke yake na watu wakaingia kumfuata yeye. Nitajie. Show ndio ukubwa mzee. Kipimo cha msanii ni wewe peke yako umeenda sehemu. Mimi naingiaga Geita nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Mwanza nyomi la kufa mtu. Mimi naingia Dodoma peke yangu, yani nyomi la kufa mtu. Na ni H Baba huyo sasa. Hebu wewe jiulize kwanza, H Baba umemjua wewe ukiwa wapi? Piga tu ile, yani vuta tu picha. Wewe ulikuwa wapi kipindi hicho? Ndio utaelewa kwamba H Baba ana jina kubwa, ila watu wanataka kushusha jina lake bila hata kuwa na sababu ya msingi. Sasa yeye ni msanii, ila ni msanii mdogo. Nikisema mdogo kwa sababu gani? Wakati anakuja, mimi nilichukua pesa yangu kumlipa Rayvanny, aliandika wimbo wa mimi na Flora Mvungi. Ule wimbo tuliofanya mimi na wife. Yeye ndiye aliyeandika ule wimbo, kaandika verse ya Flora Mvungi. Ni msanii wa juzi. Nikamlipa. Akawa amemwandikia nini fresh, ngoma safi safi. Nilikuwa naheshimu uandishi wake. Sasa hivi uandishi umeenda na maji. Hakuna tena uandishi, melody zinajirudia zile zile. Relax.
Tulia, pumzika, akili itulie, uje upya na melody zingine. Ukubwa ni nini? Ukubwa ni wewe kujua ulichokifanya wewe peke yako kama wewe. Ukubwa ndio leo Harmonize kama mkubwa kwa sababu gani? Katoka wapi? Katoka wapi? Ndio maana kawa mkubwa Harmonize, sababu kasimama peke yake ndio kawa mkubwa.
Hapa kwa H Baba, Akili ametoa nyimbo yake hivi karibuni na watu wamekuwa na comment mbaya kwamba eti jamaa amekuja na melody ya Harmonize hana jipya.
Ah, ngoma kali. We. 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 Wajipange. Video ya Killy ni hatari, ngoma ya Killy ni hatari, afu ngoma ya mwenzie anaitwa Chidi, video kali sana na ngoma ni kali sana. Wasubiri. Melody ya kutoka wapi? Unajua wao kinachowauma walisema Killy hawezi kutoka na Chidi hawezi kutoka. Wameona juzi Rose na wauma. Killy anajua kuimba wewe. Wimbo wa Killy tu ule ambao tunaitoa tu hata kipindi cha nyuma. Utamfanyisha na ngoma gani ya wasanii wale wadogo ambao wako chini kule wanaifikia ile ngoma ya Killy?
Anasema bora angekuwa hata alivyokuwa Kings Music ya huko ndo ameenda kupotea kabisa.
Utasimamisha ile ngoma ile? Ile ngoma ni hatari. Unajua ngo nikwambie mwenendo wa sasa hivi ni attitude. Yaani attitude bado sasa linawapumbaza watu. Yaani bado watu hawana hamu na attitude, yani liliwachanganya. Hizi kesi zote za kuomba paka msaada watu wanaomba eti yani bunge limzungumzie yeye ni kwa sababu ya attitude. Kutafuta marafiki wapya ni sababu ya attitude. Aliyowakosea sasa hivi anarudia moja moja chini, anapiga magoti kwa sababu ya attitude. Awe tu na heshima, aheshimu tu watu. Mbona jambo dogo sana? Mbona kitu simple sana? Heshima ni kitu kizuri sana. Mimi niwaambie ndugu waandishi, heshima ni kitu kizuri, heshima inunuliwi. Ukimheshimu mtu naye anakuheshimu. Heshima ni kitu kizuri sana. Leo unabagua watu, huyu hatakiwi, huyu nini? Unayembagua unamjua alikusaidia nini? Unayemsukuma aende pembeni unamjua? Leo sawa utatengeneza watu usijua kina nani wala wakali akoso kina nani, sawa mtukane H Baba, haisaidii kitu, lakini siri yako unaijua wewe, mimi nilikusaidia nini? Siri unaijua wewe, mimi nilikusaidia nini? Na show ya kwanza ya kwake yeye kufanya Zanzibar nilimpa mimi. Lakini leo watu wake wanamtukana mimi. Leo wanamuona yeye ana hela, wanamuona leo yeye wa kumpigia magoti, wanamuona leo. Wakati anahangaika au meneja yake kwanza tu sasa hivi ndio walikuwa wanasema hawezi kutoka. Walisema kauli hiyo mbele ya meneja wa zamani Papa Misifa. Bana, huyo msanii utapata hasara, atakutia hasara, achana naye. Nikamwambia Papa, tia kioo hapo. Harmonize ya kuchuna. Kuna vitu nyewe mlikuwa hamvijui. Unajua siku zote siri ya pazia anaijua mwenye nyumba. Kuna mtu ikiwashwa kamera hapa ni mtu mwema sana, ikizimwa kamera hey, chui anasubiri. Mbele za watu anakuwa mwema kabisa, lakini ikizimwa tu matatizo. Mimi napenda tu namuombea ajirekebishe tabia, yani arudi kwenye tabia njema ambayo tuishi kwa amani watu wote. Hakuna mtu anamchukia jamani, nasema hakuna mtu anamchukia Diamond hata mmoja. Mimi natamka naambia hakuna anayemchukia Diamond hata mmoja. Mimi na Nasibu tumetoka mbali kuliko nyinyi mnavyofikiria hapa. Mimi na yeye kwanza tumetoka mbali kuliko nyinyi mnavyofikiria hapa. Kwa hiyo kosa langu mimi niliposemaga tu nimeibiwa wimbo ni kosa. Kwa mwizi akiiba wimbo usiseme mimi nimeibiwa kazi yangu. Haya, waliniimba basi. Haya, twende sasa. H Baba ndo mkorofi sasa hivi, sasa ndiye anaonekana. Sababu anayeanza huwa haonekana, anayemaliza ndiye anaonekana. Haya. Kuna wimbo unaitwa Zilipendwa. Jina langu hamjalisikia mle ndani? Aliyeniuliza jina langu ukulisikia kwenye Zilipendwa? Kawaonyeshe, waambie wakuonyeshe mkataba wa mimi nilisaini wapi kutumika jina langu mle ndani. Huwezi kunikashfu na kunitukana alafu ukasema umenisupport. Umeua kipaji changu mbele za umma na mashabiki wangu, umeshusha brand yangu chini kusema kwamba uno la H Baba zilipendwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ile ninayoifanya mimi ni kwamba ilishapitwa na wakati, ishaisha. Sasa attitude imekujaje? Mbona H Baba akacheza vile vile? Kwa hiyo ulitaka kuua mashabiki zangu ili mashabiki zangu ndio wachukue kuwaaminisha watu wewe ni mkali wa stage. Wewe sio mkali wa stage na kucheza ujui. Ukisimama mwenyewe na mimi kisimama mwenyewe unapotea. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kuambia watu, yani unamtuma yule bwana mdogo anayesuka, mimi sijui anatafuta nini. Anasuka eti anaimba eti uno la H Baba zilipendwa. Mimi unaniimba kwa kunikashfu, kwa kunidhalilisha. Alafu mnataka nikae kimya nimedhalilishwa. Nyie mmesikia na mmeona nimekaa kimya vyote.
Sasa mimi nakosa gani jamani? Maskini ya Mungu, mtoto mimi nimetoka Mwanza huko nahangaika mimi jamani. Mimi nakosa gani? Umeniibia wimbo nimekaa kimya. Mmeniimba nimekaa kimya. Mnataka nini? Mimi sina tatizo na mtu, hata yeye sina naye tatizo. Ndio maana leo nasema mpigieni kula. Kama ataweza kushinda, mimi naomba ashinde. Kwa sababu kuna watu wanamuombea asishinde. Mimi naomba tu watengue kauli, wamuombee ashinde.
Kwa hiyo unatuambia nini H Baba ambaye anadai Mwijaku ambaye anamwombea asishinde?
Akishinda ni Tanzania yetu. Yule ni Mwijaku, mimi ni H Baba. Binadamu wafanani, ndio maana anaitwa Mwijaku, mimi naitwa H Baba. Yale ni maoni yake, lazima muheshimu pia. Utapendwa na watu wote? Mbona si lazima? Hebu nitajieni duniani nani anapendwa na watu wote? Nitajieni. Kuna watu wenyewe wanamkashifu mpaka Mungu. Mtu aliyemleta bado mmesikia kuna kesi mtu ameenda kumshtaki Mungu. Taarifa mnayo? Sasa mjiulize, yule ni mzima? Nyie mtamuona labda sio mzima, na yeye ana mawazo yake kichwani. Kwa hiyo mtu kusema kwamba asipigiwe kula, na yeye ni mawazo yake, muheshimu. Kama umeandikiwa kushinda utashinda tu mzee. Kwani kuna tatizo? Mimi namuombea kula, mpigieni kula, ila ajifunze, aheshimu wasanii wenzie, pia aheshimu ma legend kwa sababu wao ndio wamepambania ile game mpaka kufika hapo. Asiseme mimi nitaka kushushwa, ma legend hawanipendi, watu hawana sijui nini na mimi. Hajawahi kushushwa yule hata siku moja. Katika msanii ambaye alipata bahati hakuwahi kushushwa wala kuongelewa kitu kibaya kwenye kushuka kwake ni yeye. Na thubutu kutamka kwa sababu kipindi anatoka mimi nilikuwepo. Na mwenendo wake wote mimi nilikuwepo. Hakuwahi kushushwa na mtu yoyote. Tumheshimu Ruge aliyemweka pale alipo, na anatakiwa mheshimu sana Ruge kuliko mtu yoyote. Aanzie kwa Papa Misifa, arudi kwa Bosi Ruge, amheshimu sana. Umma tusiudanganye umma eti mimi watu wanataka wanishushe. Wewe H Baba kashushwa muda mrefu, watu walikuwa wanahangaika vikao kila siku. Mbona tupo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona tupo? Kwa inshallah Mwenyezi Mungu jikubali na wakubali wenzio, wapende wenzio. Mimi leo nasikitika kuona Aslay simsikii, nasikitika. Ila najua waliosababisha Aslay asisikike na wakina nani, najua. Ila nyewe mkikaa huko mnaanza kusema H Baba ampendagi fulani, ampendagi fulani. Mimi simpende fulani kwa lipi? Ananilisha, ananivisha, ananisaidia nini?
Ni kina nani walisababisha Aslay asisikike na kwa nini?
Hiyo ni mimi sasa ndio najua. Nyinyi waandishi ndio mtakiwa mchunguze, hiyo ni kazi yenu kufuatilia kwa nini Aslay asikiki. Hamfanyi hiyo kazi.
Tunafuatilia kwako wewe sasa baada ya kupata taarifa.
Hiyo ni mimi ndio najua. Hiyo siwezi kukuambia sababu kazi yako wewe ni kufukunyua vitu ili ujue.
Tutakuja kufukunua kwako.
Yani hiyo ndo kazi yako wewe, ndio unatakiwa ujue hiyo kazi. Msikae tu kusubiri mtu anaita kama hivi mjue kwa nini mtoto wa watu Aslay na uimbaji ule. Kwa nini kakaa kimya?
Ndio tutakuja kufunua kwako.
Yes. Hilo linafahamika kabisa. Jamani, mimi ni mtoto wa Mwanza, nyumbani mimi ni Mwanza, natokea Mwanza, ni msanii ambaye natokea Mwanza. Asanteni sana.
Swali la mwisho. H Baba baada ya kuposti kwamba BET wakumbuke malegend ya kumention wewe H Baba pamoja na Juma Nature, watu wakawa wanadai kwamba H Baba amini Harmonize anachukia mafanikio ya Diamond. Pengine labda unatoa comment gani kuhusiana na hili?
Yule anaitwa Harmonize Konde Boy Jeshi. Mtu mwenye roho safi, mwenye roho smart kabisa kuliko wasanii wote unaoona mbele yako. Yule kijana hana bifu na msanii yoyote. Na ukitaka kuamini hilo mimi nalokuambia mimi hapa sasa hivi, yule kijana mpaka leo hajafuta tattoo ambayo kaichora ya Diamond Platnumz, anayo kwenye mkono wake. Tunabishana? Hamuioni ile tattoo? Sasa hampendi vipi? Angekuwa mpendi sangefuta ile tattoo. Harmonize hana tofauti yoyote na Diamond, hana tofauti. Kwanza ni mtu ambaye anakubali kazi za yule na anajikubali yeye pia, na yeye pia anatakiwa mkubali Harmonize. Mbona yeye hataki? Unafikiri milioni 600 ni ndogo? Hivi nyewe mnaongelea vitu juu juu tu. Hebu anza kuhesabu.